وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود، ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقالا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة توحيده، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطالعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى tajarrada uryanan walau kana kasiya. Enyi ndugu Waislamu, ninakuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah, ule ukweli wa kumwogopa, ili tupate kufanikiwa, lakini pia tufuate mwendo na tutekeleze sunna na taratibu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nataka nimsifu kidogo Mtume, lakini min a'sabil umur, miongoni mwa mambo magumu na mambo ya ajabu, huwa wasfu rajuli alkamal, basi ni kumsifu mtu ambaye tayari amekamilika zile sifa zake kwa ulimi wenye mapungufu. Pengine tutakapomuelezea Mtume kwa zile ndimi zetu tukaharibu zile sifa zake, kwa sababu Mtume amesifiwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Baihaqi rahimahullah amesimulia hadithi iliyotoka kwa Ummul Mu'minin Ummu Abdillahi Aisha, wa hiya al-alima al-faqiha as-siddiqa bintu Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma wa an sahabati rasulillahi ajma'in. Mama Aisha ameisimulia hadithi kutoka kwa Bwana Mtume, qalat, amesema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja alinieleza Bwana Mtume, qala li Jibril alayhi salatu wassalam, akisema naye ameambiwa na Sayyidina Jibril, qallabtu mashariqa al-ardha magharibiha lam ara rajulun afdal min Muhammad. Jibrail anasema ameugeuza huu ulimwengu mashariki yake na magharibi yake, lakini hakuwahi kumuona mtu mtukufu, mtu mwenye heshima, mtu mwenye daraja kama Mtume Muhammad. Na hata Mtume akasema ana khairul awwalin wal akhirin ala Allah, mimi Mtume wa Allah ni mbora kuliko wa mwanzo na wa mwisho kwa Allah. Mtume yeye ni mbora. Na sahaba walivyomuona Mtume ni mtu wa kawaida, wakawa wanamuita Muhammad. Hilo nalo Allah akakataa, kwa sababu yeye mwenyewe Allah hakumuita Mtume Muhammad, hakumuita. Kutajwa na kuita tofauti, lakini mitume wengine wote wameitwa kwa majina yao. Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuhu ihbit bisalamin minna, Ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, ya Yahya khudhil kitaba biquwwa, ya Isa inni mutawaffika wa rafiuka ilayya, ya Musa innani ana Allah. Lakini akitaka kumwita Muhammadur Rasulullah hasemi ya ayuha Muhammad, anamuita kwa cheo chake, ya ayuha nabii. Hata akitaka kuwaita wakeze Sayyidina Rasulullah hasemi ala tuli ya nisaa Muhammad, utasikia wa ya nisaa nabii. Hata katika baadhi ya maelezo ukiyasoma ndani ya Qur'an, kama ni pahala pa kuonywa au pa kukemewa, yalikuwa yakitumika maneno kikawaida si sawa kutumika au sio kawaida kutumika maneno haya. Allah anasema afallahu ank, Mwenyezi Mungu amekusamehe Muhammad, na Muhammad mwenyewe hajui hata anasamehewa nini. Ndugu zangu, katika Qur'ani kuna kitu kinaitwa, au katika sheria kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul. Hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sunnati tafadhul, sunna ya kufadhilisha baadhi ya vitu. Huu ni utaratibu, ni sistimu ya Allah. Allah ana tabia, anaweza akamfadhilisha ngamia kuliko nguruwe, akafadhilisha baadhi ya milima, baadhi ya miji, na hata katika watu kuna wabora wao, na wabora wa watu ni mitume alayhi salatu wassalam. Na hao mitume yeye anasema tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Hao mitume, na aya si moja, baadhi yao tumewafadhilisha kuliko wengine. Sasa alofadhilishwa kuliko wote ni Mtume Muhammad. Huyu kafadhilishwa sana. Mtizame Sayyidina Adam, manake tizama katika mitume wako 124,000, wale waliopewa jukumu la cheo cha pili cha utume, wana unabii na utume wako 313, hadithi nyingine wako 314. Hiyo ni fadhila ya pili. Walaisa kullu nabiyyin rasul bal kullu rasulan nabiyya, sio kila alokuwa nabii tu atakuwa rasuli. Wengine wameishia unabii, cheo cha urasuli hawajakipata. Sasa rasuli anapewa kitabu, anapata wahai, rasuli anatumwa kwa watu. Wapo 300 na kidogo. Hiyo ni tafadhul. Na katika hao akaweka ulil azmi minar rusul, star katika mitume, wenye majukumu makubwa katika mitume. Utakuta Adam, utakuta Nuhu, utakuta Ibrahim, utakuta Musa, utakuta Isa, utakuta Mtume Muhammad. Hii ni tafadhul. Hawa wana majukumu mazito kuliko wenzi wao. Lakini katika hao malaki na Waarabu ni wanne tu, hii nayo ni tafadhul. Sayyidina Hud, Ibn Iram, Ibn Sam, Ibn Nuhu, mjukuu wa Nuhu alikuwa Mwarabu Sayyidina Hud. Sayyidina Saleh Ibn Abdullah, Ibn Masikh, Ibn Arfashad, Ibn Sam, Ibn Nuhu, huyu naye Sayyidina Saleh alikuwa ni Mwarabu. Hii ni tafadhul, na alikuwa akiishi Madina pia. Mwingine mjukuu wa Sayyidina Lut au kitukuu, yote ni sawa. Hadithi ya mwanzo ni mjukuu wa Sayyidina Lut, hadithi ya pili ni kitukuu, ni Sayyidina Shuaib ibn Yashjan. Huyu naye ni Mwarabu, alikuwa akiishi Jordan, akaja kufia pale Maka kwenye bunge la Maka, kazikwa kule Sayyidina Shuaib ibn Yashjan. Tena huyu Shuaib, ukijua kila mtume ana yake, kila mtume, Ibn Abbas anasema mtume kila akiwazungumza ndugu zake mitume, akimtaja tu Shuaib asema hakadha dhalika khatibul anbiya. Si unaona makhatibu ni wengi hapa Shauri Moyo, lakini wenyewe mnahoji fulani ni mfasaha akiongea napenda, fulani akisema hivi, yani katika watu kuna fasaha. Basi mtume anasema fasaha wetu sisi mitume ni Sayyidina Shuaib. Kila akimtaja sema dhaka khatibul anbiya. Hii ni tafadhul. Nabii Allah Musa hakuwa fasaha mpaka akaomba rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisan. Alikuwa akiongea tarkib, ana kifee Nabii Allah Musa, lakini Shuaib akiongea anateleza. Hii ni tafadhul.
Lakini alikuwa Mwarabu na Mtume alikuwa ni Mwarabu. Sasa Mtume yeye ni mbora zaidi. Ubora wake sahibu sanam, rais wa malaika Jibril, alivyoanza kuja kwa Saina Adam, Mtume asema alikuja 12 marra, alikuja mara 12 tu, akashuka kwa Adamu akamnong'oneza akaondoka. Adamu ameishi miaka 1040 Saina Adam, miaka yote Jibril kamuona uhai wake mara 12 tu. Naam. Kisha mwingine anaitwa Adamu Thani, Adamu namba 2, aloleta makabila, aloleta wazungu na Waarabu, alotuleta weusi ni Saina Nuh. Huyu 50 marra nazala alayhi Jibril 50 marra, Jibril kwake alishuka mara 50, mara 50. Tishio Musa mara 440, tishio Ibrahim mara 40. Isa ni ruhullah. Isa tumeambiwa na miujiza mikubwa, lakini alishuka 10 marra, mara 10 tu alimuona Jibril uhai wake. Baada ya Adam, mjukuu wake anaitwa Idrisa mwana wa Shith. Saina Idrisa ndo mtu wa mwanzo kuandika kwa kalamu duniani. Alikuwa akiongea lugha 70, na huyu kaburi lake liko wingu wa 4, mambo yake makubwa. Lakini Jibril alimjia arba marat, mara 4. Lakini alipokuja kwa Mtume Muhammad alikuja alfaini wa hakadha, alikuja mara 2000 na kitu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimletea kitabu cha tofauti sana, alimletea kitabu cha tofauti, kitabu cha Qur'ani. Nisikilize, Mtume ana miujiza mingi, lakini muujiza wake mkubwa, akbar muujiza al-Qur'ani. Muujiza mkubwa wa Mtume Muhammad ni hii Qur'ani. Na hii Qur'ani usiniambie ni kiumbe, hii haijaumbwa Qur'ani, hii ni kalamullah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na hatuyajui tu haya maneno. Ukiyakosea unafanya sana hatari. Iqra'uhu wahfadhuhu, isomwe ihifadhiwe, isitelezeshwe, kwa sababu ukikosea Qur'ani kuna malaika wanaandika, ukimistake tu wao wanakuandikia madhambi. So hawana elimu sana, baadaye Allah ndo atajua huyu aliteleza au kawaida yake kuivunja vunja hii Qur'ani. Qur'ani iliyatizamwa muujiza wake kwamba ije duniani, ikaonekana dunia hatuwezi kuibeba Qur'ani, inaweza dunia ikaungua, ikabidi ichujwe, ifanyike resistance, ikachujwa, sio ile asili ilivyotoka, ikaonekana kidogo bado, ikachujwa tena, ikaonekana sasa Qur'ani kidogo ina uwepesi, lakini haiwezi kushuka. Lau anzalna hadha alqur'ani ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Tukiishusha kwenye milima inayeyuka, haiwezi. Tukiishusha kwenye milima Qur'ani inayeyuka, milima haiwezi Qur'ani. Tumtafute kiumbe wa pekee asofanana na yoyote, mwenye nguvu kuliko Jibril, mwenye nguvu kuliko hamalatul arshi, malaika wakubwa sana wa Allah. Akaonekana matirio yake yameandaliwa, huyu ni Mtume Muhammad. Na Mtume, Qur'ani wakati inashuka haikushuka simple. Qur'ani yenyewe Suratul Fatiha anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii Suratul Fatiha peke yake ilivyoshuka, ilishuka nazalat wa 80,000 malak. Alhamdu peke yake hii imeshuka na malaika 80,000. Na Mtume kama yupo kwenye khutba, ikishuka Qur'ani anasizi Mtume, haongei tena, anashikwa na kigugumizi. Hata yupo safari haiwezi ikashuka Qur'ani, Mtume anatembea mpaka Mtume anasema, napoletewa Qur'ani dhanantu nafsi tuqbadh, basi nilikuwa nahisi roho yangu inatoka. Alikuwa akipatwa na simanzi kubwa Mtume, maneno ya Allah yakishuka, anasema nahisi hapa roho yangu inaondolewa, min thiqi alquran, kutokana na ule uzito wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Suratu An'am ni sura ambayo nazalati jumlatun wahida, Maahu, imeshuka maaha 7,000 malak, 70,000 malak. Suratu An'am peke yake ilishuka nzima nzima, sio nusu nusu. Wallahi ilishuka na malaika 70,000 kuishusha sura kama hii. Kuna aya nyingine nzito, Ayat Kursi, ni aya nzito hii, ilishuka na malaika 30 walishuka na aya moja tu. Lakini Qur'ani namna ilivyokuwa nzito, kila ukisoma aya ya Qur'ani makia au madania, lakini kuna aya sita nzito hazikushuka ardhini wala hazikushuka mbinguni. Aya hizi wala Jibril hakuzishuhudilia aya hizi kwa wakati huo. Ukijua mtume ni kiumbe wa aina yake, ni kiumbe mzito, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wakati anakwenda Isra na Mi'raj, akatoka akafika msikiti unaitwa Baitul Maamur. Mtume aliona malimwengu makubwa. Baitul Maamur aliona ni msikiti unaingia kwa mara moja kundi la malaika 70,000. Sijasema kwa siku moja, wanaingia kundi moja malaika 70,000 kwa siku, wanaingia mara 360 hawa malaika, na wakiingia hawatoki mpaka kinasimama kiyama. Mtume aliona mpaka mbingu ina sheheni. Alivyotoka hapo akaona bwawa la nuru wanaokoga Sayyidina Jibril. Wakafika sehemu ya mkunazi hapo juu hapo, kila kitu cha chini kinakomia hapa na malimwengu ya juu hayawezi kupita, pana pawa. Mpaka mtume alihisi msuguano kama wa vyuma sehemu ile. Allah anasema huyu Jibril dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Walivyofika kwenye mkunazi, mtume aliushuhudilia live mwili wa Sayyidina Jibril kwa mara ya pili. Alimuona pale Sidratin Muntaha. Mtume mwenyewe asema nilimuona, raaitu Jibril, nilimuona Jibril lahu 600 janaha baina janahin ila janahin kasamai wal ardh. Nilimshangaa kiumbe Jibril ni mkubwa, ana mbawa 600. Ukitoka ardhi ya dunia kufika mpaka wingu wa dunia miaka 500 kwa spidi ya mwanga. Sasa yeye ana mbawa 70. Kwa hiyo Jibril akikunjua mbawa zake 10 tu zimefika mpaka wingu wa saba. Ni kiumbe wa Allah huyu, ana nguvu huyu, kasifiwa huyu Jibril alayhi salatu wasalam. Sasa wanafika hapo kwenye mkunazi, wanataka kuvuka. Sayyidina Jibril akashtuka, akabadilika, akaambia Muhammad, takaddam, mi naona we uende. Mtume asema mi ndo mgeni, atatruku sahibun sahibahu fi hadha almakan, umeona wapi rafiki anaweza kuja kumwacha sehemu rafiki yake ngeni kama hii? Mi siwezi kwenda, kama ndo hivyo bora turudi. Ambia la, haya ngoja nijaribu. Alivyojaribu Jibril, Mtume asema raaitu Jibril kalhilsil bal, ile sehemu ina nuru kali ya Allah, ilimpiga Jibril, ile nuru hawezi kutahammal, alinywea, alikuwa mkubwa, ghafla akanywea, akatokwa na jasho, akadondoka chini, akimsujudia Mola wake, akimwambia Muhammad, ukitaka mimi niende, hili jina la Jibril hutolisikia tena hapa, mimi siwezi kupita, siwezi kabisa, wala siwezi kuthubutu, lakini wewe ukithubutu, wallahi utakwenda Muhammad. Ndo Ahmad Shauki asema asra bika Allahu laila, Mwenyezi Mungu alikupeleka usiku Muhammad, hatta balaghta samaa la yutalu laha ala janahin wala yukhfa ala kadamin, ukafika sehemu ambayo hakuna pawa ya kuruka kwa ubawa, hakuna mguu wa kutembea, peke yako Mtume ulipita. Ilikuja kiwingu kikamfunika Mtume Muhammad. Kilivyomfunika, aya mbili za mwisho za Suratu Bakara zilisomwa pale, na ile aya nyingine inayomwambia wasal, waulize, mimman arsalna min qablika, wale tuliotuma kabla yako, min rusulina, katika mitume wako, hembu katika mitume wetu, hembu waulize, kuna hata mmoja, ukijua uzito wa tauhidi, kuna hata mmoja Alishawahi kupewa ruhusa watangazie watu waabudu wasiokuwa yeye Allah? Ndio maana hii Qur'ani ina khamsu kalimati, ina maneno matano. Neno la mwanzo kuna tauhid, kuna tabshir, kuna indhar, kuna qasas, kuna dua. Sehemu ya mwanzo ya Qur'ani kuna tauhid, kuna aya nyingi zaidi ya 100 zikizungumzia tauhid, watu wampwekeshe Allah jalla jalal. Kitu cha pili kuna tabshir, watu watakaofanya mazuri watapata nini, imeelezwa pepo. Kuna indhar, makemeo wa majabarin wanaotenda maasi watakwenda wapi. Alafu kuna qasas, simulizi, tupate kuongeza imani za walopita. Ukitaka historia yoyote, ukitaka kujua kitu kimeelezwa ndani ya Qur'an. Sehemu ya mwisho addua wal ibada, kuna maombi. Hata hapa tunavyokuja kuomba tukiswali, itasomwa suratul Fatiha, alhamdulillah, kuna dua ndani ya Qur'ani al-Karim. Pale Mtume akasomewa na aya tatu ambazo zipo katika suratu Safati, mafuhumu yake hapa ni sehemu makamu maalum, si kila mtu anaweza akafika hapa. Mtume akasomewa zile aya zake sita. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa masahaba ridwana alaihim ajma'in walivyokuwa wakimuita tu Muhammad, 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 ikaja makana Muhammadin aba ahadikum min rijalikum, huyu Muhammad si kama baba mmoja wenu miongoni mwenu, wala msimuite Mtume Muhammad kama mnavyomuita yeyote. Hata kuita tu Muhammad haipendezi, ni makosa. Sio hilo tu, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Sahaba wanaambiwa hata sauti yako ukimuita mtume kwa nguvu Muhammad, adhabu yako, swala yako haikubaliki, funga yako haikubaliki, motoni unakwenda. Katika suratu Hujurati Allah kasema, mtizame Thabit ibn al-Qais radhiyallahu ta'ala anhu, zilivyoshuka aya hizi, sauti lake jahur ni lile sauti nene, akasema kuanzia leo siendi tena msikitini, nitakwenda motoni. Sasa mimi nikiongea lazima sauti iwe juu. Mtume akapata habari, akamuita, kwa nini huji kuswali jamaa? Asema, ya Rasulullah, lamma nazalat hadhihi alayati alkarimati almubaraka, zilivyoshuka aya hizi tukufu katika suratu Hujurat, basi mimi nikaona na mimi sitaki kuporomosha matendo yangu, sauti yangu ni kubwa kuliko yako. Mtume akamwambia, sio kunipazia hivyo, ni wale wanaoniita bila ya adabu au wanaoniita moja kwa moja Muhammad Muhammad, hao ndo wamelengwa. Kisha wewe, innaka sataishu hamida tuktalu shahida wa satadkhulul janna. Angalia maneno haya, taishu hamida au taishu karima tuktalu shahida wa satadkhulul janna. Wewe utaishi mkarimu, utakufa shahidi na peponi utakwenda. Na kweli alikufa shahidi. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo tumekuja kwa ajili ya Ijumaa, lengo tumridhishe Allah. Mmeswali alfajiri, lengo mumridhishe Allah. Mlifunga Ramadhani, lengo mumridhishe Allah. Basi nikuambieni hivyo mnavyokuwa na pupa kumridhisha Allah, basi Allah naye anafanya pupa kumridhisha Mtume Muhammad. Wala saufa yutika rabbuka fatardha, atakupa Mola wako utaridhika Muhammadi. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuonesha kibla. Ufanya pupa kumridhisha Mtume, hilo halitoshi. Mara nyingine sifa zake Allah anaziweka kwa Mtume Muhammad. Kad jaakum rasulun min anfusikum azizun ma anittum harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Hakutia taaliki Allah bilmu'minina, Abdurrauf Abdurrahim, moja kwa moja ala tuli ala al-itlaq, asema bilmu'minina raufur rahim. Kwa hiyo mtume ni majid, mtume ni kadha, mtume ni kadha. Sharafa yake Mtume Muhammad ni kubwa sana, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo imekuwa ni faradhi kwetu, hasa siku ya Ijumaa kama ile, huchomoki katika maisha kama hutaki kumswalia Mtume Muhammad. Yani nikuambie live ndugu yangu, unajua tatizo letu sisi wallahi, na tunapotea sana. Yani tunataka kumuona Mtume Muhammad kama mimi na wewe, huku ni kukosea cheo cha Mtume Muhammad. Mtume ni nuru, Mtume ni nuru. Wakati Mtume anaingia katika nchi ya Madina, watu wa Madina wao hawajaona hata mwangaza wa jua.
Kwao nuru ya jua ilitoweka, waliona nuru ya Mtume Muhammad. So Mtume aliingia saatu dhuha, aliingia mchana pale, aliingia mchana Mtume. Lakini walisema talaa albadru alaina min thaniyati alwada, talaa albadru, umechomoza mwezi saa hizi saa 6 mchana. Tena sikiliza sasa, wala Mtume hafananishwi na mwezi wala hafananishwi na jua. Sau hinama wasafa Allahu alqamar, kipindi Mungu anausifu mwezi alisema wa qamaran munira. Hinama wasafa shams, kipindi analisifia jua akasema waja'alna sirajan wahaja. Walakinama hinama wasafa habibihi Muhammadin, wakati anaanza kumsifu Mtume Muhammad, fajamaa baina wasifain, akakamilisha hizi sifa zote mbili, sifa ya mwezi na sifa ya jua, yote akapachika kwa Mtume Muhammad. Akaambia wadaiyan ila Allahi biidhnihi wasirajan munira. Tena mwanga wa jua una ila, ashamsu yankhasif walkamara tankasif walakinna nura Muhammadin la yankhasif wala yankasif. Mara nyingine jua linashikwa, leo jua limeshikwa, watu wanaingia msikitini wanaenda kuswali, na mwezi unapatwa, kwa hiyo unaona giza na ni mchana, na limetokea mara kadhaa, lakini nuru ya Bwana Mtume Muhammad haishikwi hata siku moja. Kwa hiyo ni jambo la wajibu, ukitaka ufanikiwe mwenyewe ndo ukasema kithirisha sana kunisalia mimi. Nasema Mtume anasamehe madhambi, Mtume ni sababu za riziki zetu, Mtume anatoa msamaha madhambi. Mtume anasema inna li asmaan, mimi nina majina, ana Muhammadun, mimi ni Muhammadi. Maana ya Muhammadi mhimidiwa, mshukuriwa. Wa ana Ahmad yuhmadullahu kathira, mimi naitwa Ahmadi, hakuna atakayekuwa mcha Mungu kuliko mimi. Ana atkakum wakhshakum lillah, mimi ni mcha Mungu zaidi kwa Allah na ninamhofu Allah. Hata uswali vipi huwezi kumovertake Mtume Muhammad, hakuna mfano wake. Kisha akasema ana mahi yamhu Allahu khataya bia, mimi ni kifutio cha madhambi. Huwezi kwenda direct moja kwa moja Allah nisamehe, huwezi kuomba dua moja kwa moja Rabba. Ni sahaba, sio mimi na wewe. Ambia haya, ud'u lana, hebu omba dua. Jazba za vijana, Rabbana. Mtume asema laqad ajala hadha, ajalta ya akhi, umefanya haraka dua, na nikakwambia zinaombwa hivyo. Dua ni adabu, kwanza mhimidi Allah, alafu niswalie mimi lazima. Sema alhamdulillahi rabbil alamin, kisha wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wa imamul mursalin. Omba dua zako, kinyume chake hutopewa. Kama unapinga hii swala ya Ijumaa tunaswali kwa ajili ya Allah, hakuna mjadala. Sasa kama hutaki kumshirikisha Mtume, tahiyatu ya mwisho kwa maksudi usilete sala ya Mtume uone kama hiyo swala hujaenda kulipwa na wenzio wauza spare huko. Lazima Muhammadur Rasul afike katika hii sala, ndio itaenda mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Namkumbuka mtu mmoja mwana wa chuoni anaitwa Muhammad Mutawalli Sha'rawi. Unajua ukimkamata Mtume kisawasawa, wallahi yatika rizqi bighairi amal, riziki inakujia saa nyingine bila ya kazi. Wayatika alilmi bighairi kitab, mara nyingine Allah anakupa elimu bila kusoma. Kuna elimu inaitwa ilmu mauhub yuhba min Allah, hii anatoa Allah na uwalindo huko hapo kama hujui. Imam Sha'rawi siku moja amekusanya qudhat. Qudhati ni makadhi. Makadhi elimu yao ni juu, si mnaona wenyewe ndoa zetu zikiyumba, twende Mnazi Mmoja kwa kadhi, na kata rufaa naenda kwa kadhi mkubwa. Katika Uislamu kadhi ni cheo kikubwa, ndio maana anaweza kuvunja ndoa yako kadhi. Sasa kakana maalfu wa makadhi, watu wana PhD, wana masters, wana degree katika dini, alafu wanasema jamani, ninalo swali langu mimi kama Muhammad Mutawalli Sha'rawi, lakini pamoja na ualimu wenu hamwezi kunijibu. Au wanazuoni sio kwamba akasoma Madina, wamesoma kwa matabiina na masahaba. Ambia mbona unajimakini hivi? Ambia niulize. Ambia uliza. Akawaambia Mtume si alikufa na tulijua nani walimuosha Mtume. Anyanyuke kidume mmoja aniambie maji ya Mtume yaliokoshwa yalienda wapi?
Kama yalimwagwa chini mniambie kwa ushahidi kamwaga nani. Kama yalihifadhiwa wapi mnieleze. Ili kwa swali si mchezo, najibu analo. Najibu analo. Kila mmoja, shekhe vipi, ambia hizo habari sijai hata kuziwaza shekhe. Wewe kusoma kwangu hamna. Kwa hiyo mmeshindwa. Homework kesho nendeni, alafu mtaletea hizi habari. Sawa jamanini, insha Allah. Kila mmoja Sharawi leo katumbua bwana. Kidume mmoja, watu walikuwa wanamuita tu mtume usingizini, na kumuota mtume ni bahati kubwa. Usiku kalala, mara kamuona mtume. Mtume asema marraani fil manami, ukiniona usingizini shetani hawezi kujifananisha na mie, labda ajifananishe na mjomba wako. Kwa hiyo vile utakavyomuona mtume ndo yeye, na hii ni ishara ya mapenzi. Akamuona mtume usingizini, asema mambo ya shawiva. Pembeni kuna bwana mmoja amebeba taa ya chemli, yuko pamoja na mtume. Yule bwana swali lake akamwambia, ya Rasulullah, mchana kuna swali zito la yale maji uliokoshwa, hebu niambie, nikiamka asubuhi nikawaeleze mashekhe yale maji yalienda wapi, nieleze ya Rasulullah. Akamwambia, unaona huyo alioshika chemli, hebu kamuulize atakueleza. Yule bwana akamwambia, siku ile bwana, yale maji wakati mtume anakoshwa yale maji, tabakhara, yalitokea mambo pale, ghafla yakawa mvuke, yalivyokuwa mvuke ukawa moshi unaanza kupanda mbinguni, tukayatizama, yalivyofika katika mbingu ya dunia yakatahawali, yakabadilika, yakaanza kushuka kama mvua matone, na pale ilipokuwa kila linapotua tone pakawa panajengwa msikiti, pale pakajengwa msikiti, hapa pakajengwa msikiti, mpaka siku ya Kiyama. Ndio tulivyoona sisi. Kwa hiyo sio kwa hiyo sana, mara ndoto ishaisha. Kesho akaenda na jawabu kamili. Alipofika kwenye kikao anamwambia Sheikh Muhammad Mutawalli, jibu lako mimi nalo, naona kile kipindi cha maswali hukileti, lile swali la jana. Akamwambia, unalijua? Ambia naam. Hebu tueleze, hebu tueleze ilikuwaje? Akasema, bwana, yale maji kifupi yaligeuka mvuke, yakaenda mbinguni, kisha yakawa mvua, yakawa kila pahala matone yale, panajengwa msikiti. Imamu Sha'rawi akasema kuwaambia ulama, amma hadha faqad sadaka. Wa baba huyu bwana kabukua, amepatia. Laqad asabta, umepatia Sheikh. Ambia, kwani tusipatie, tupo sisi. Akaambia, sijamaliza, nina swali jingine. Manilladhi akhbaraka hadha, alokusimulia hizi habari, maka hizi habari zina wenyewe, alokuambia hizo habari nani? Akasema Rasulullah, mtume mwenyewe. Tizama balaa la Imamu Mutawalli Sha'rawi, akaambia yekhe, lakad kadhabta, hasa hapo umeingia kwenye sifa ya uongo. Haja kusimulia Mtume Muhammad, bali alikutokea mtume na pembeni kuna mtu anachemli. Ulivyouliza mtume kakuambia umwambie, umuulize. Ulivyomuuliza akakupa live kila kitu. Ahakadha, ambia bala, ni kweli da, au tuliota wote, ambia usiwe na jazba. Sasa yule aliyokuambia unamjua ni nani? Ambia wallahi simjui. Ambia ndio mimi Muhammad Mutawalli Sha'rawi. Ndoto hii na mimi nimeiota hivyo hivyo. Mtume akamwambia mfundishe kijana huyu, imekuwaje mpaka apate daraja kuingia katika usingizi wa watu? Wallahi, anasema niltu bikathrati salati ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Daraja hii alichukua tasbihi yake akawa darueshi mzuri kila siku kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Fungueni maisha yenu kwa kumswalia Mtume, ondoeni madeni yenu kwa kumswalia Mtume Muhammad. Mtume utukufu wake ni mkubwa. Tukimwombea mtume dua, Allah atatupenda, kwa sababu Allah kila anachokiona kinataka kumridhisha mtume, Allah lazima akiridhishe mara kadha wa kadhaa. Kwa hiyo insha Allah tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufufue pamoja na Mtume Muhammad siku ya Kiyama. Wa qala azza min qailin alayhim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد إمام نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وعصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن السحية منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي أمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم، ولذكر الله عز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.